Hali ilivyo hapa soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam, na hapa unapopaona ni Msimbazi B. Kama unavyoona hii njia inayotoka Msimbazi B kuelekea gerezani imefungwa na magari unayoyaona yanatembea hapa ni magari yanayohusiana na shughuli za uokoaji kwenye eneo ambapo janga limetokea, mtaa wa Kongo na Mchikichi. Kama unavyoona ambulance zipo za kutosha, lakini pia magari ya fire, magari ya kunyanyua vifusi pale ni mengi kweli kweli. Lakini hapa watu wanaopita kwa mguu ndio wanaopita. Hii barabara imefungwa kwa muda kutokana na magari kuwa mengi ambayo yanatakiwa kwenda kutoa msaada pale, lakini pia watu hawatakiwi kusogea eneo lile. Kwa hivyo hapa inatakiwa kuwe na urahisi wa kupita. Kwa hivyo unavyoona hapa kuanzia pale Msimbazi B pale barabara imefungwa, magari yanaishia kule, lakini pia kuelekea gerezani magari yanayokwenda, hakuna magari yanayokwenda huku. Na kama unavyoona kwa huku mbele ndiko ambapo kuna kona ya kwenda mtaa wa Kongo na Mchikichi ambako ghorofa limedondoka limefukia baadhi ya watu. Jitihada za kuendelea kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu bado zinaendelea, na kikubwa ni kwamba jitihada ni kubwa kweli kweli zinazofanywa, na kama unakumbuka idadi inatolewa kila baada ya muda fulani. Sisi bado tuko hapa katika kuhakikisha kila mtu anapata updates ya kile kinachoendelea hapa, lakini kwa sasa hivi eneo la tukio ni eneo ambalo watu wanaendelea kufanya kazi, maafisa tofauti tofauti wanafanya kazi pale, waokoaji wanaendelea kuokoa mili ya watu mbalimbali, wanaendelea kuokoa watu mbalimbali. Actually wanaotoka ni majeruhi na wanaendelea kuokoa majeruhi mbalimbali. Lakini kwa hapa taarifa ambayo nitaka nikupatie ni kwamba hapa Kariakoo Msimbazi B hakuna gari inayoingia wala kutoka, gari zote zimezuiliwa kwa kule kutokana na shughuli za uokoaji bado zinaendelea. Endelea kukaa hapa hapa, tutaendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea hapa sokoni Kariakoo. Endelea kukaa hapo hapo, lakini pia wakati umekaa endelea kuwaombea ndugu zetu ambao wako chini ya jengo lile. Jitihada za kuwaokoa bado zinaendelea, na hapa unaona wanajeshi wanapita kwenda kuongeza nguvu zaidi. Wako ngangali kweli kweli kwenda kuongeza nguvu za uokoaji kwenye eneo la tukio. Namna hiyo wametoka na gari kutoka walikotoka, lakini wameshindwa kupita hapa kwa sababu magari hayaruhusiwi kwenda eneo la tukio. Hivyo wanajeshi wanaendelea kwenda kwa mguu, wanaelekea kwenda kufanya uokozi kwenye eneo la tukio, sehemu ambapo ghorofa limefukia watu. Jitihada ni nyingi na ni kubwa zinazoendelea, na niseme tu jitihada hizi zitaenda sambamba na maombi yetu wa Tanzania. Tuendelee kuwaombea ndugu zetu kwa sababu wanatutegemea sisi kwa asilimia kubwa, kwa kiasi kikubwa. Wanatutegemea kwa nguvu, lakini pia kwa maombi. Hivyo tuendelee kuwaombea na tuzidi kusema maneno ya heri kwa ndugu zetu bila kuchoka, tukiamini kuwa watatoka wakiwa salama kabisa. Kama upo Kariakoo na nje ya Kariakoo, basi endelea kuwaombea ndugu zetu. Ilikuwa asubuhi, lakini sasa hivi ni jioni na bado baadhi ya watu hawajawaona ndugu zao. Hivyo tuzidi kuwaombea ili kila mtu amuone ndugu yake, lakini pia warudi wakiwa hai. Tuendelee kuwaombea.